Wale Berkane wanatisha baba, hasa eneo la mbele kule, wakianza kukushambulia wale kama wanakudai. Kwa hiyo lazima Mwalimu Fadlu akatengeneze ukuta wa ngome kongwe ambao utawashinda Berkane kuvuka na hatimaye tumalize mechi hii tukiwa na matokeo mazuri. Na matokeo mazuri ni yepi kwa Simba katika mechi hii? Ni bila bila. Hayo ni matokeo mazuri kwetu. Bahati mbaya tukafungwa 1-0, hayo ni matokeo mazuri kwetu. Bahati mbaya tukafungwa 2-0, hayo ni matokeo mazuri kwetu. Ikipita hapo, hayo ni matokeo mabaya. Lakini haya matatu yakitokea ni matokeo mazuri kwetu, na Benjamin Mkapa tunakwenda kuchukua kombe letu.
Kwa maana Mpanzu yuko fiti.
Mpanzu yuko fiti.
Mchezaji gani ambaye ana majeraha kwa upande
Swali lako hujalimalizia.
Of course kwenye ligi tumeona wana Simba wanasema ni kama ameshindikana kukabika. Watu
Hilo sio swali lake.
wanatarajia fainali sasa.
Kweli wewe mnajibu.
Hilo sio swali la Mpanzu. Uliza swali unaotaka kuuliza kuhusu Mpanzu.
Yupo?
Yupo, hujamuona?
Bado ataendelea kuwepo.
wanasema kwamba ipo, wanasema ipo kwa mkopo.
Nenda straight.
Ipo kwa mkopo.
Usinichanganye bana. Mimi najua unataka kuuliza nini. Kimsingi tumeona na tumesikia propaganda za watu wakisema ya kwamba Mpanzu yuko Simba kwa mkataba, kwa mkopo wa miezi 6.
Mbona kicheko semaji?
Simba Sports Club tumeshapita level za kuchukua mkopo, za kuchukua mchezaji kwa mkopo wa miezi 6. Sisi tumeshapita huko. Tunafahamu baada ya Mpanzu kuonesha kiwango bora sana, kimewapelekea vijana wa hapa nyumbani kutamani huduma ya Elie Mpanzu. Na baada hapo wakaanza kwenda Kongo kuulizia, bana, huyu Mpanzu mpango wake ukuje. Sisi tunafahamu na tunajua namna gani wamekwenda Kongo kuulizia upatikanaji wa Elie Mpanzu. Sasa sisi tuwaambie kitu kimoja, waepuke matapeli, wataibiwa. Mpanzu yuko Simba kwa muda wa miaka 2, kwa mkataba wa miaka 2. Na mind you, mkataba ambao walisaini Mpanzu ni misimu 2 mtawalia, na msimu huu wa kwanza ametumikia nusu msimu. Kumbuka raundi ya kwanza Mpanzu hakufanyaje? Hakucheza. Maana yake tunapozungumza nawe hivi sasa, Mpanzu ndo kwanza ametumikia miezi 4 ya mkataba wake, bado takriban mkataba wa mwaka mmoja na miezi mingi kweli kweli. Sasa basi tuwaambie, kama wanamtaka Mpanzu, kama wana shida na shauku ya Mpanzu, Mpanzu amewavutia kiwango chake. Formula yetu ni ile ile. Mpanzu ana miaka 22, watalazimika kumsubiri Mpanzu kwa miaka 13 mpaka atakapofikisha miaka 35. Ni vile vile ambavyo walimvumilia Jonas Gerard Mkude alivyotimiza miaka mingi ndani ya Simba, baada ya miaka 15 ndio akaenda akajiunga kwenye klabu yao. Vile vile walivyomsubiri Clatous Mwamba Chota Chama, baada ya Simba kumalizana naye, wao ndio wakamchukua. Ndio hivyo hivyo wanapaswa kumsubiri na Elie Mpanzu. Kwa hiyo waache kujitekenya hivi sasa ya kwamba Mpanzu ana miaka miezi 6 mkataba. Mpanzu ndio kwanza yuko Simba. Kama ni kuuza, sisi Simba ndio tutakayemuuza Mpanzu kwa sababu tuna haki nao zote. Kama ni kumwachia, sisi ndio tutakayemwachia Mpanzu kwa sababu tuna haki naye zote. Wao kama wanamtaka Mpanzu wasihangaike kwenda Kongo. Mmiliki wa Mpanzu ni sisi Simba Sports Club.
Waje kwenu.
Waje kwetu. Kama wanamtaka Mpanzu waje kwetu Simba Sports Club, tutawauzia kama hiyo hela watakuwa nayo.
Tamnamna semaji. Mkataba unasemaje?
Lakini wavumilie, miaka 13 si mingi sana. Akifikisha miaka 35, 36 Mpanzu ataenda kwenye klabu yao.
Sawa, semaji tu
Nimejibu vizuri hapo eh?
Vizuri sana, sahihi sana.
Mmeridhika hapo eh?
Tumeridhika.
Mmekubali kama Mpanzu ana mkataba wa miaka 2 na Simba?
Hatujakubali bana.
Tutawasikiliza na wao.
Hatujaona.
Sisi ndio wenye Mpanzu kaka.
Wamsikize nani?
Sasa msikize nani?
SV wanasema kwamba AS Vita washafanya biashara mtu ambaye anamchukua Mpanzu.
Na nani? Na wala Mpanzu sio mchezaji wa AS Vita. Sasa wao waache waende kwa AS Vita. Mama yangu mzazi watatapeliwa. Wao waache waende kwa AS Vita. Watatapeliwa. Huyo mchezaji wala sio wa hiyo timu. Simba tumemnunua wala hatujamnunua huko. Sisi tunajua wenyewe chimbo tulomnunulia Mpanzu, na Mpanzu tuko naye kwa muda wa miaka 2. Kama wanamtaka wasubiri miaka 13 sio mingi sana. Kwa fedha siwezi kutaja kwa sababu hawawezi kuwa nayo hiyo hela. Hata wachangishane, yani ile timu yao wachangishane, kila shabiki wa hiyo timu atoe milioni 1, hawana uwezo wa kumnunua Mpanzu. Na la mwisho tutuambia kwamba aliyekuwa wao atakuwa wetu na wakwetu atabaki kuwa wetu.
Wa kwao yupi ambaye atakuwa wao?
Semaji kodi hiyo bana, hiyo kodi hiyo.
Ahmed wanasema Faisal Salum washamalizana na Simba Sports.
Aliyekuwa wao atakuwa wetu na wetu atabaki kuwa wetu. Msimu ujao.
Huyo aliyekuwa wao sasa hivi yupo kwao ama hayupo kwao?
Kaka, mambo magumu haya. Nakwambia.
Aliyekuwa wao sasa hivi yuko wapi? Huyo aliyekuwa wao sasa hivi yuko wapi?
Kaka.
Legeza kodi kidogo tu. Umeikaza bado kidogo tu.
Hapa namzungumzia Mrisho Khalfan Ngassa.
Semaji, naona wazee wapo wakiongozwa na dalali bana. Hii ni kusema ni ubaya bwela.
Ya, na malize hapa muondoke. Tunataka tupitishe mbuzi wetu hapa. Tunayo furaha kubwa sana. Tulianza safari yetu ya michuano ya kimataifa na leo tunakwenda safari yetu ya mwisho ya michuano ya kimataifa, ikiwa ni mwisho wa mashindano yenyewe, kwa maana hatujaishia njiani kama ambavyo waliishia wengine. Mwisho wa mashindano ndio mwisho wa safari ya Simba Sports Club kwenye michuano ya kimashindano. Na safari hii ndio safari ambayo tumeitumia vema Terminal 3 yetu. Terminal 3 safari hii tumeanza nayo mwanzo mpaka mwisho wa safari yetu. Mwaka huu umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa upande wetu Simba Sports Club. Kila kitu kimekwenda vizuri, tumepata mafanikio makubwa ndani ya timu yetu, na shauku ni ya kiwango cha hali ya juu mno kuhakikisha kwamba tunakwenda kuandikisha historia mpya ndani ya klabu yetu. Tumeshasema, tunasema na tutaendelea kusema ya kwamba hii ni fainali ya pili ya Simba Sports kwenye michuano ya CAF. Sasa hatutaki tena kucheza tu fainali ya pili, tunachokihitaji ni kuchukua ubingwa wa michuano ya CAF.